Ibada ili iwe ni ibada, ibada ili uweze kupata ujira na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima yapatikane masharti makubwa mawili: al-ikhlas wal-mutabaa. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Yeyote yule Muislamu atakayefanya ibada, atakayefanya matendo akitaraji kupata malipo kwa Allah, lakini matendo hayo na ibada hiyo haina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo atarejeshewa mwenyewe. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokuleteeni Mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni yawacheni. Wako baadhi ya Waislamu katika mwezi wa Rajab wanafunga mwezi mzima, alafu inakuja Shaabani wanafunga mwezi mzima, kisha inakuja Ramadhani wanafunga. Ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi kufunga mwezi mzima kama ibada isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Baadhi ya Waislamu wanatekeleza ibada ya kuchinja na wanahamasishana kuchinja wakitaraji kuna ujira mkubwa katika mwezi wa Rajab. La atira, hakuna kichinjwa maalum ambacho kinachinjwa katika mwezi wa Rajab. Katika uzushi mwingine ambao uko ndani ya mwezi wa Rajab, tarehe 27 ya mwezi wa Rajab watu hukusanyika misikitini. Kuna visomo vitasomwa msikitini tarehe 27 usiku, watu wanahuisha usiku. Mambo haya ingelikuwa ni kheri wangeliyafanya waliokuwa bora kuliko sisi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, lazimianeni na mwenendo wangu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Tamassaku biha, shikamaneni nao. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna zangu kwa magego yenu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni, jiwekeni mbali na mambo ya kuzua. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila lilozuliwa ni upotevu.